Tukielekea kule pwani ni kwamba mtu mmoja amefariki papo hapo huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada tu ya sehemu ya jengo la kifahari la ghorofa tano lililokuwa likijengwa katika ufuo wa Twiga kule Watamu kuporomoka Jumatatu mchana. Jengo hilo lenye utata linaripotiwa kujengwa ndani ya mita 60 kutoka alama ya maji ya juu kinyume cha sheria. Mwekezaji akidaiwa kupata vibali vya ujenzi licha ya upinzani kutoka kwa wakazi na wanaharakati wa uhifadhi wa mazingira. Watu wawili waliokolewa na kukimbizwa hospitalini huku hofu ikitanda kuwa huenda kuna walioafikiwa chini ya vifusi. Mkazi wa Watamu na mhandisi Ahmed Mohamed alidai vifaa vilivyotumika katika ujenzi huo havikukidhi viwango, akisema mkandarasi alitumia vyuma dhaifu.
Tukawapeleka mahospitali na wengine tukaenda kumzika. Mara pili kukafa mjaluo mmoja, nikataka kuja lakini venye nilipelekwa mbio mimi kama chairman wa BMU nilipoleta hiyo ripoti nikashindwa, nikasema mimi pale siwezi fika, nilikuwa na hofu kusema kweli.
Hali hii ya leo ambayo imetokea kwa hii ghorofa, na tayari tumeona kwamba tumepoteza kijana mmoja na ule uchafu, ama baada ya kwamba anafanya ile foundation, huyu Alfonso yule mzungu ambaye amejenga hii ghorofa.
Hii chuma imejengwa ni chuma ambayo haistahili. Alafu kama mjengo unajengwa, huwezi kuweka pila ndogo ukazunguka na mabati. Pila zake ni ndogo, hazistahili kujenga, kuchukua ile weight. Alafu vyuma vyenyewe havikushikanishwa, vyuma vinatakiwa vipitane, hesabu ya kifundi. Hapa ndio mwisho, wanaweka chuma mwisho, wanamimina. Hiyo mjengo lazima tabomoka. Na sasa hii kuongea hivi, huu mjengo ni usimamishwe kabisa.
Tunaomba hizi aibu za kuua, hata unauza mazingira kwa sababu upewe pesa, ama mambo ya kuwa unaua wananchi kwa sababu umepewa kitu kidogo. Wewe ni physical, sijui ni physical planner, wewe sijui ni mtu wa NEMA. Wewe.